Kuna bosi anasema nisiwe nasalimia. Haiwezekani, eti. Haiwezekani. Asante. Mimi nimepumzika. Nyie ndio mmechoka. Mimi nalala na kula.
Na sisi hatuchoki.
Kwema lakini. Ehe. Ngoja niwaonyeshe mzigo wangu. Ona, kuna mawe humu. Kuna mawe humu. Na ni za uso tu. Tutafika tu. Quality ikoje nani ya ITV?
Iko vizuri sana. Jana ilikuwa live na watu wengi wanafuatilia ITV. Na tulikwenda, yaani watu wanafuatilia sana.
Okay.
Kwa kweli. Yaani ni nani sana.
Wanafurahi nondo zako.
Sasa si wameambiwa twende High Court? Tuje hapa. Mara.
It's fine.
Ili la kwanza tutaanza nalo kwa jaji. Nasikia?
Ametishiwa masumu.
Ili
Mikono yako umepaka nini? Tutaamini mikono yako umepaka nini?
Hayo masumu aliyotishiwa yasiyokuwa.
ni wakili wangu.
Ah, wakili tutakuamini vipi? Wewe tulia, ongea.
Ongeeni, sisi kwani tunakataa kuongea? Wewe ongea naye, lakini wa mikono tufanye.
Huyu mteja wetu umepaka nini kwenye mikono tutaamini?
Hilo tutaanza nalo na jaji.
Umeelewa?
Na
Manake nimeambiwa nisiwe nasalimia watu hivi, na nataka niambiwe hii ni mahakama ya magereza au ni ya jaji?
tulipanga jana. Tulipanga jana kwamba tuzungumze mimi lakini nilikataa, nikasema special kwa ajili ya it's not special file.
Yeah.
Kwa before
Tusichezeane. Tusichezeane. Mimi sitakubali kuchezewa. Kabisa.
Kingine tulipanga kutumia kifungu namba 188 cha CDA ambacho kinatumika kwa pale Kisutu kwa ajili ya kuficha ushahidi. Constitutional case, sheria revision.
Yes. Yes.
Lakini sasa ni constitutional case ambapo sasa hivi kwa revision za 2025 fungu namba 194. Sasa nimeshaandaa draft.
Umetengeneza draft nani?
Yes, constitution nataka nikupatie au kama utasoma na comment.
Sawa. Nimekuwa naifikiria hiyo act kwa sababu
Nimesha draft uta comment then hata labda 2 days unaweza ukaja au mimi au mdau yoyote unaweza ukampa comments na uka finalize, then tuta file.
Sawa. Sawa. Ina affidavit.
Yes.
Okay.
Hamna makaratasi hatutaki.
Hii ni kesi.
Kaka. Haya makaratasi. Haya makaratasi, unasikia? Unanisikia?
Nakusikia.
Haya makaratasi itabidi jaji aseme yanaruhusiwa kupitia kwa magereza au ni privilege ya wakili na mteja wake.
Yeah, nadhani waelimishwe kwamba
No, hawawezi kuelimishwa, watu tunahitaji ruling ya jaji.
that's fine, we'll do it, we'll do it.
That is what tunahitaji jaji atuambie.
Naomba askari mtakiwe mfahamu kwamba sheria ya ushahidi inasema mawasiliano ya mteja na wakili wake ni siri.
Hiyo jaji atatuambia bwana.
Lazima hiyo muelewe. Tunasema nyinyi mnatekeleza sheria hiyo, lazima muifahamu. Tafadhali hiyo naomba muifahamu. Nyinyi ni walinzi wa sheria, muheshimu sheria.
Tuanze nayo hii. Tunaanza nayo hii.
Attorney client privilege.
Haiwezekani. Document zangu haziwezi kashikwa na magereza kutoka kwa wakili.
Never.
Tuanze nayo hiyo.
Mfahamu katika kesi hii mshtakiwa ana dhamana. Katika kesi hii mshtakiwa ana dhamana.
Tunaanza nayo. Tusichezeane.
Mawakili leo watu waliovaa no reform no election wanazuiliwa kuingia huko. Kutetea sheria gani? Sasa sijui wana sheria gani.
Na hiyo ni haya maswala.
No reform no election wanaambiwa wasiingie huko. Kwa sababu gani?
Hii mshtakiwa ana dhamana. Katika kesi hii mshtakiwa ana dhamana.
Tunaanza nayo. Tusichezeane.
Mawakili leo watu waliovaa no reform no election wanazuiliwa kuingia huko. Chini ya sheria gani? Sasa sijui wana sheria gani.
Na hiyo ni haya maswala.
No election wameambiwa wasiingie huko. Kwa sababu gani? Hamna sheria. Ibara ya 18 ya katiba wasome. Wajiamini kila mahali.
Wataogopa mengi sana.
Sasa mpaka t-shirt wanaziogopa. Wanaogopa mpaka t-shirt. T-shirt imeandikwa no reform, no election.
Ilikuwa bila ingekuwa na huyu
T-shirt imeandikwa no reform, no election, wanaiogopa. Sasa wanaogopa t-shirt.
Mteja wetu ana dhamana katika kesi.
Baba, mbona tupa time hivi?
Sheria inasema mahakama ya wazi. Sio mahakama ya wazi. Uvae unavyovaa mradi usije uchi.
Mbona wao wamevaa kininja? Na yetu haizungumza hiyo.
You have to start with that one.
Nilitoa taarifa kwamba utachelewa.
Umeambiwa usini. Hii ni court martial kabisa. This has to be taken up with the judge today. Yes. We should start with this one. Unasikia wakili?
No.
Hii ni ya kuanza na jaji kabla ya chochote.
That's we'll do it.
Kabla ya chochote.
We'll do it.
The last date it was the same.
Haiwezekani, haiwezekani.
Yeah, we'll do it. We'll do it. We'll do it.
Haiwezekani.
Yeah.
Sio greetings tu. Documents.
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 I should not give you a document.
You cannot give.
How am I going to present you?
Unatakiwa umpe askari magereza. Alafu
Atuambie katika zile kanuni za magereza zinasema hivyo.
Hakuna.
Si ndio anasema atuambie.
Mimi ninazo.
Sawa.
Mimi ninazo. Kama mnataka nitawapatieni. Na sheria.
I think we should start with this.
Yes, you start with this one. Usichezeane.
Very serious.
Usichezeane.
Tusikilizane kidogo.
Very, very unfair.
Tusikilizane kidogo.
Very unfair.
No, it's so illegal.
Illegal, very unfair.
So illegal.
Tusikilizane kidogo tafadhali. Kesi itaanza saa 4 kamili.
Yes.
Kesi itaanza saa 4 kamili.
Tumetoka chemba.
Okay.
Walikuwa pia wana wasiwasi kama wameleta.
Unasikia? These are the regulations.
Tulitumia kule, tulitumia kule.
Mnazo?
Tulitumia. Lakini you can use them here.
Just go. Just go. When you be back, we will start with it.
Ngoja nika print. Let me go and print my document.
Sawa. Ili kaeni nalo.
She could not leave and tell.